Tunashukuru Mungu kwamba mashindano ya FEASSSA kwa mwaka huu 2022 yanakwenda vizuri na washiriki wote, kwa maana ya maandalizi tuliyoyafanya kwa ajili ya kuwezesha mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa, lakini zaidi sana ushiriki wa timu za Tanzania katika mashindano haya kumekuwa na mabadiliko chanya mengi, kwa maana tumetoa upinzani katika michezo yote tuliyoshiriki, lakini tumeweka rekodi mpya za upatikanaji wa medali katika mashindano ya riadha. Kwa mara ya kwanza tumepata medali nyingi kwa riadha, tuna medali karibu 18. Hii ni mafanikio makubwa sana kwetu ukilinganisha na timu za Uganda na Kenya ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mashindano yote ambayo tumekuwa tukishiriki. Lakini pia katika michezo ya timu nako tumekuwa na mwenendo mzuri, na hasa katika michezo ya volleyball huko tumetoa ushindani mkubwa, kwa maana kwa timu za shule za msingi na shule za sekondari. Na kwa shule za msingi tuna jumla ya vikombe 4 kwa upande wa volleyball. Lakini pia katika mchezo wa hockey ambao ni mchezo mpya hauchezwi katika mashindano yetu ya ndani, lakini tumekuwa na timu, tulifanikiwa kuwa na timu moja, lakini timu hiyo imecheza hatua ya fainali. Bahati mbaya tu tumefungwa goli moja na hivyo kuwa washindi wa pili. Lakini pia katika michezo ya basketball timu zetu zimeshika nafasi ya 4. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hatukuwa vibaya katika ushiriki wa mashindano haya. Lakini hata ile michezo ambayo hatukufanya vizuri sana, kwa mfano mchezo wa rugby ambao ni mchezo tumekuwa tukishiriki kwa miaka mingi kama underdog, lakini safari hii tumetoa upinzani mkubwa na wenzetu Kenya, Uganda wanathibitisha kwamba Tanzania kuna mabadiliko ya uchezaji wa hiyo michezo. Kwa hiyo tunaamini namna tunavyoendelea kuwekeza katika michezo hii, basi ipo siku na sisi tutafanya vizuri na kuwa washindi wa kwanza katika michezo yote. Kwa upande wa goalball, huu mchezo unachezwa kwa watoto wenye ulemavu wa macho, kwa maana wasioona au wenye uoni hafifu na wale wenye albinism. Katika mchezo huu inashirikisha wanafunzi wa shule za msingi, huku tumechukua vikombe vyote, kwa maana ya kulikuwa na kategori mbili, kwa maana ya wale wakubwa kidogo na wadogo sana, na ilikuwa ni kwa wavulana na wasichana. Kwa hiyo kwa ujumla ushindi wa kwanza wote umekwenda Tanzania. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Lakini pia katika soka huko ndo kulikuwa na changamoto kubwa, lakini tumefanikiwa kufanya vizuri japo tumenyang'anywa kikombe chetu cha ushindi wa kwanza cha mashindano ya mwaka 2019 ambapo Tanzania walikuwa mabingwa kwa upande wa shule za msingi. Safari hii timu yetu ya Kibonde Maji kutoka Dar es Salaam imekuwa nafasi ya pili kwa maana ya soka shule za msingi upande wa wavulana. Kwa hiyo mwenendo huu umeonyesha kwamba kuna mabadiliko chanya katika michezo yetu, na hivyo tunaondoka katika mashindano haya kwa ajili ya kwenda kujipanga upya na kuboresha mifumo yetu ya uendeshaji wa mashindano ili kuendelea kutoa fursa kwa shule nyingi zaidi kushiriki, lakini pia watoto wengi kuwashirikisha katika michezo hii, kwa sababu tunaamini kwamba watoto wenye vipaji wapo katika shule zetu. Changamoto iliyopo tu ni muda ambao hautoshelezi katika uwekezaji wa masuala mazima ya michezo. Kwa hiyo hilo tutaenda kulifanyia kazi ili tutakaporudi au mwakani basi tushiriki kwa mafanikio zaidi. Lakini mashindano yetu yanaelekea mwisho, na siku ya kesho tarehe 23 tutafunga rasmi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tunatarajia mgeni rasmi kwa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ndiye atakayefunga mashindano hayo.